Huu ni ujanja wa kiwango cha juu kabisa ambao haujawahi kutokea katika diplomasia za karne hii. Serikali ya China imelazimika kubadilisha rasmi jina la waziri wa mambo ya nje wa Marekani, Marco Rubio, ili tu aweze kukanyaga ardhi ya nchi hiyo. Kama hukujua, Marco Rubio amekuwa adui mkubwa wa China na alidondoshewa vikwazo vizito vya kutokukanyaga nchini humo tangu mwaka 2020 kwa sababu ya kuwa mstari wa mbele kukosoa rekodi yao ya haki za kibinadamu. Vikwazo hivyo havijawahi kuondolewa mpaka leo hii. Ili kuzuia mgogoro wa kidiplomasia kwenye ziara ya Rais Trump, China iliamua kucheza na lugha. Walibadilisha herufi inayotamka Lu kwenye jina lake la mwisho na kuweka herufi mpya. Kwenye karatasi za China kwa sasa anaitwa tofauti kabisa, jambo lililofanya apite uwanja wa ndege bila mtambo kupiga king'ora. Ama kweli wanasema mfaa maji haachi kutapatapa, na China wameamua kujivua nguo kwa ujanja wa maneno. Je, unaonaje mbinu hiyo aliyotumia China? Drop maoni yako kupitia comment section hapo down, but please don't forget to subscribe, like, share, turn on notification ili uzidi kupata update ya matukio mbalimbali yanayojiri every time, everywhere, worldwide.